Naam, asante sana. Kama ndo kwanza unaungana nami, karibu tena Bongo Mpya TV. Pia nikukumbushe kubonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali. Bado vuguvugu ya vita huko nchini Marekani inaendelea na mahasimu hawa wawili kati ya Diamond Platnumz pamoja na msanii Chris Brown wameendelea kukutana maeneo mbalimbali na kila mmoja ameendelea kumvimbia mwenzake, na hasa Chris Brown ameendelea kuvimba kumwonyesha jeuri ya fedha pamoja na jeuri ya kuweza kumiliki mtoto mzuri ambaye ni Zuchu. Haya ni makutano makubwa ambayo Diamond Platnumz pamoja na msanii Chris Brown aliweza kushuhudia mbele ya macho yake yale yote ambayo Chris Brown anamfanyia. Hii ni jeuri ambayo Chris Brown anaifanya kwa msanii Diamond Platnumz kuweza kumuonyesha kwamba yeye ni msanii mkubwa na anafahamika dunia nzima. Pia ameweza kuzama rasmi katika dimbwi zito la mrembo Zuchu na hataki mchezo, hataki utani, hataki kabisa masiala. Huyu ni msanii Chris Brown kutokea huko nchini Marekani. Sasa jana wakati wamekutana katika moja ya tukio kubwa ambalo liweza kuhappen hapo katika jiji la California nchini Marekani, ghafla msanii Diamond Platnumz alikuwa katika harakati za kuweza kukutana na watu mbalimbali. Mara ghafla tu akawa amekutana na msanii Chris Brown uso kwa uso. Diamond Platnumz alishindwa kujizuia na akawa anatamani kuweza kumfuata Zuchu, lakini msanii Chris Brown alionekana ni mtu mwenye hasira kali na hataki mchezo. Alikuwa amenuna kweli kweli, yani hataki maongezi wala hataki chochote kile kuweza kukiona kwa msanii Diamond Platnumz. Hii ni vita ambayo Diamond Platnumz ameanzisha. Tunafahamu kwamba alikwenda huko nchini Marekani kwa ajili ya kwenda kumtafuta kipenzi chake Zuchu, kwamba ameweza kuondoka pasipo taarifa yoyote huko Tanzania. Sasa huko pia ameweza kutana na vikwazo vingi kutokana na yale makubwa ambayo msanii Chris Brown anayafanya. Balaa zito la msanii Chris Brown huko nchini Marekani, hataki kabisa kusikia habari za Diamond Platnumz wala hataki kuweza kumuona katika macho yake. Na jana tu Zuchu aliweza kushangaa kumuona msanii Diamond Platnumz yale maeneo ambayo walikwenda pamoja yeye na mpenzi wake Chris Brown, na Chris Brown alikuwa amenuna kweli, hataki maongezi wala hataki nini chochote kusikia kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz alianza kama vile kujenga mazoea karibu kuweza kumtafuta msanii Zuchu na hii kuweza kukutana na msanii Chris Brown. Lakini jana Chris Brown aliweza kumuonyesha ubandidu, hakutaka mazoea yote na Diamond Platnumz na aliweza kumchunia. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto.